Hello, hello, hello rafiki, umeendelea kuwa mwanafamilia wa Next Level Mentality kwa wiki nyingine tena. Tuna episode nyingine tena wiki hii. Karibu darasani tunapojifunza. Kumbuka kusubscribe, share na kulike, lakini pia share na yule rafiki yako wa ndani kabisa ambaye unatamani madarasa haya yasimpite. Umebarikiwa sana. Karibu darasani. Amen.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya kutukusanya kila mmoja wetu kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa maandiko na kusikia kile ambacho unasema na sisi, kwa sababu namna ambapo tunaweza kujua kile ambacho unataka hasa sisi tufanye kama watoto wako, tunapitia neno lako kwa utashi na ustadi, ili tuone ya kwamba kwa uchambuzi sahihi wa maandiko tunaweza kuelewa kile ambacho umekusudia, ulivyotumia watu ambao walisema na walioandika ahadi zako kwenye maandiko, utimilifu wake na namna ambavyo sisi tunaweza kuenenda katika hayo. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion katika mazingira haya na wale watakaosikiliza. Kuna ufahamu, kuna upokeaji sahihi wa mafunuo ya neno la Mungu, uhalisia ambao kila atakayesikia anaona practicability katika maisha yake kwa habari ya imani. Kristo anafunuliwa pamoja nasi hapa, nasi tunajiona ndani yake, tunaona ubora wa kazi yake na tunajiona tumefanywa bora kupitia yeye, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu maisha yetu yatareflect tunachojifunza, hayatakuwa maneno ya kawaida kuentertain fahamu na akili zetu, lakini mwisho wa siku tuone impact ya Kristo aliyesulubiwa na akafa akafufuka kwa ajili yetu, akiwa part and parcel of our life katika kila hatua. Maisha yetu ya reflect uhalisia who he is, katika jina la Yesu, amen. Yeah, karibuni kwenye session yetu ya Alhamisi ya Introduction to God's Plan for Salvation. Tulikuwa tukideal kidogo na James au Yakobo alikuwa amemaanisha nini kwenye mstari wa sura ya pili mstari wa 24 ambao anasema imani pasipo matendo imekufa. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa imani tu bali kwa matendo. Kwa hiyo tukaangalia kwamba alikuwa azungumzi kuhesabiwa mbele za Mungu. Nafikiri ndio ilikuwa fact ambayo tuliangalia. Tuliona ilikuwa anazungumza faida anayopata mtu mwingine kwa muamini kudhihirisha imani yake inaweza kumuokoa, anaweza kuiona, wataiona faida. Kwa hiyo ni mwenendo wa upendo basically uliokuwa unazungumziwa pale, kitu ambacho tumeistudy na kuona he was talking about love walk kama expression ya imani yetu. Imani iliyokufa sio imani, sio mtu asiyeamini au sio imani, sio mtu aliyepoteza imani. Ni mtu ambaye haexpress nature yake au upendo wa Mungu ulioko ndani yake. Kwa hiyo ndio maana imani iliyokufa. Dead faith is inactive faith ambayo haina expression. Unamwamini Mungu lakini hakuna mtu ambaye anaweza kaona usipofanya chochote. Mungu asiyeonekana anadhihirishwa na sisi watoto wake. So an invisible God, kama ambavyo Yesu alifanya, an invisible God is now visible. The visibility of an invisible God should be in human nature. Yaani Mungu asiyejulikana, kama ambapo Paulo andika kwa Kolosai, amedhihirishwa katika mwana. Tukamuona, tukafahamu, tukagusa, tukajua kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza au hakuna uovu. Lakini isingewezekana kwa watu kuperceive upendo wa Mungu kama Yesu asingejiexpress kwa kuja katika mwili. Kwa Emmanuel ilikuwa ni expression. It's the same thing kwa waamini. Kusema Mungu ni pendo na hauonekani kwa mwingine kama expression ya upendo wa Mungu, maana yake your faith is not active au haizai matunda, ambao tunaita tunda la Roho. Na akatoa mfano ya mtu ambaye yuko uchi na anapungukiwa riziki za dunia au hana chakula, alafu tukamuona tukampotezea, kama ambapo Yohana pia ameandika kwenye waraka wa kwanza Yohana 3:16 hadi 18 kwamba kama ambapo Kristo alijitoa kwa ajili yetu, inabidi pia tutoe uhai wetu kwa ajili ya ndugu au kwa ajili ya watu wengine. Kwa muktadha ni kwamba ukimuona mtu ana uhitaji wa riziki za kidunia, usimwambie nenda kaote moto, Bwana na akubariki. Kwa hiyo hiyo ndio muktadha. Kwa hiyo inazungumza kumuokoa mtu aliye kwenye changamoto. Kwa hiyo imani ile inamuokoa nani? Mtu ambaye ana uhitaji. Na context yenyewe ingejibu tu kabla hata kucheki Kigiriki, kabla ya kucheki vitu vingine.
Lakini tayari muktadha umetuonyesha kwamba he was not talking about going to heaven or being justified from sin, lakini issue ilikuwa specifically changamoto aliyokuwa nayo ndugu pamoja katikati ya waamini. Sawa eh?
Ndiyo.
Yes, kwa hiyo tukaona imani ni ndio inayoanza, matendo ndio yanayofuata, kwamba matendo ni expression ya imani. Tunategemea mtu ambaye Mungu amemsamehe bure aweze kusamehe wengine bure. I express it. Tunategemea mtu ambaye upendo wa Mungu umetolewa lavishly kwake. Anasema unaweza ukawa una enjoy the reckless love of God, but you don't love recklessly. Maana yake you are not walking in the revelation of what you have received in Christ. Sawa, eh? You are not growing according to your nature. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ni fundisho bora kabisa ambayo Yakobo alikuwa anasisitiza. Christian walk expressly. Kwa hiyo tukawa tumebakia kwenye mifano aliyotumia. Hiyo mifano haituachi salama. Mifano ambayo Yakobo alikuwa anayatumia haituachi salama. Yaani tumemaliza hiyo, no question, si ndio?
Ndiyo.
Kwamba context ile inaonyesha shida ya mtu. Lakini akasema maneno mengine kwenye 21 hadi 25. Asemaje? Je, 21 hadi 25, si reading it. 21 hadi 25. Yakobo 2:21 hadi 25. Naona hapa nimeweka maswali, nataka nione maneno yenyewe yanasemaje. James 2:21 to 24. James 2, Yakobo 2:21 hadi 25. Let me open quickly. Some kwa pamoja. Turudi kwenye huyo huyo Yakobo wetu, hatumwachi. Tumwachi. Tukirudi kwenye 21 tu flow kidogo. Anasemaje? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Angalia maneno. Was not Abraham our father justified by works when he had offered Isaac his son upon the altar? Swala la msingi hapa tumeshagundua Abraham was not justified by works, by God. Si ndio? God does not justify anybody by works. Siko sawa eh?
Ndiyo.
Sasa nauliza, anasema Abraham was justified by works when he had offered Isaac his son upon the altar. So who justified by works? Not God. Who saw the works here? Kwa sababu tumeshaona, ukikumbuka kurudi kwenye nani inaitwaje? Kwenye Romans 4 tumesoma ya kwamba Abraham hakuhesabiwa haki kwa imani, kwa matendo.
Kwa matendo,
Kama akihesabiwa kwa matendo, tukasema analo la kujivunia, si ndio eh? Lakini si mbele za Mungu.
si mbele za Mungu.
So nobody including Abraham anaweza aka glory before God because of his works. So who is this ambaye anakuwa mentioned hapa, ambaye ana justify by works? Tumeona kule anayeokoka kwa works ni mwanadamu. The story is the same, lakini we have to deal with this rendering kwa sababu amemtaja nani? Abraham and Isaac within mbele ya altar pale. Angasema, angalia mstari wa 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. So this is a play of word. Imani ndo inakuja na nini? Na matendo. Imani ilitenda kazi, faith wrought with his works, and by works was faith made perfect. Made perfect to whom? Asema na kwa kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, ya kwamba imani ile, angalia, ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Ilikamilisha kwa nani? Au nani aliona iko perfect? Aha. Angasemaje mstari wa 23? Maandiko yale yakatimizwa. Angalia mstari wa 23. Maandiko yale yakatimizwa. The scripture was fulfilled which says, Abraham believed God and was imputed unto him for righteousness and was called a friend of God. Angalia yale maneno. Yakatimizwa. Imetimizwa nini? Abraham alihesabiwa haki kwa imani. Ilitimizwa alipofanya nini? Matendo. Ilitimia kwa nani?
Isaac.
Kwa Isaac? Kwa malaika? Kwa Mungu? Nani alikuwepo pale ambaye aliona the perfection of the faith of Abraham by works? Umeona eh? Now sisi wenyewe tuna akili kidogo ya uchambuzi wa maandiko. Abrahamu alihesabiwa haki kwenye sura ya ngapi? Sura ya 15 mstari wa 6. Isaka alitolewa sura ya ngapi? Sura ya 22. Kama mwandishi alikuwa systematic, kipi kimeanza? Sura ya 15 au 22?
15.
Ya 15. Kwa hiyo Abrahamu alihesabiwa haki kwenye sura ya 22 au sura ya 15?
15.
Sura ya 15. Can we read that? Nenda Mwanzo. Mwanzo 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Sorry. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza hadi 6. Now ina background. Hii story inaanzia 12. Lakini tuanze 16, 15. Asemaje? Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi. Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi. Tunaona neno la Bwana eh? Bali aliyetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Mungu akafanya demo moja hapo, akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Angalia, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Sura ya ngapi hiyo?
Sura 15
16. 15, mstari wa 6.
mstari wa 6.
Kwa hakuanza, okay, kwa Abrahamu alihesabiwa haki wapi? Na basically hapa amefanyika rafiki wa Mungu. Sasa ni mtu ambaye anamwamini Mungu. What God says, he say I accept. Na anakubaliana hapa wakati hana mtoto. Kwa this has to be faith. Sio tu hana mtoto, lakini umri wake umeenda sana na umri wa Sara umeenda sana. Kwenye Warumi 4 imeelezewa vizuri kuanzia mstari wa 18 mpaka 25. Kwenye Mwanzo 22 kwa hakuanza kumwamini Mungu. Kwa tunaweza tukasema ukimwamini Mungu unaweza express kama unamwamini Mungu. Inaweza kaja kwenye matendo.
Yes.
Yes. Aha. So kuna matendo yatokanayo na imani. Expression of our faith to God. Sasa akasema ukisoma 22, ndio tuende Mwanzo, Genesis 22 7 to 8. Mistari miwili tu. Alafu tuangalie mambo yaliyofanyika pale. 22 anasemaje? 7. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, baba yangu, wanaelekea kwenye mlima Moria. Baba yangu akisema, akinena, baba yangu, naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yupo wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Sababu alikuwa anatembea kuni na mtoto. Tunaenda kuteketeza nini? Kumbuka huyu mtoto Ibrahimu alimwamini Mungu kwa ajili ya mtoto katika muda wa uzee. Okay. Ni kweli ulimwamini Mungu? Mtu mmoja alisema, unajua hata Abrahamu hakumwaga Sara wakati anaenda kumtoa Isaka. Amcombine imani za watu wawili. Yaani kwanza mama naenda kumtoa mtoto wetu hapa. Mungu ameniambia mimi namwamini Bwana atamfufua, hamna shida. Mama atakutoa baru. Hawezi kuelewa. Lakini angalia anachofanya hapa. Anasema Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili. Kwa aliyeuliza swali hapa ni Isaka. Aliyetaka description ni Isaka. In fact, anayejifunza imani hapa sio Ibrahim. Sababu Ibrahim alipoonyeshwa nyota za mbinguni, mchanga wa baharini, akasema I trust you, I close that. Umeona? Kama ukisoma kwenye Waebrania 11, imani ya Ibrahim ni uhakika mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yalikuwa hajaonekana bado. So he had trust on God, kwamba God will do what he has promised. Sawa eh?
Aha, kwa hiyo Ibrahimu alimwamini Mungu kwamba wow, Mungu ata provide the lamb, which is actually hiyo ndo basic ya Christian faith. Sio sisi kutoa kondoo, lakini Mungu kutoa kondoo mwenyewe. Kwa kama Mungu ni mwaminifu, so actually who was going to test God is Abraham. Kwa sababu yeye anampeleka mtoto wake, lakini kumbe anayetakiwa kumtoa mwanawe mpendwa ni nani? Ni Mungu. Ndio maana kwenye Yohana 1:29 Yohana anamhitaji Yesu, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. The same thing Abraham aliambiwa na malaika, tazama kondoo kwenye kichaka, si ndio? So God provided a lamb. Alimwambiaje mtoto? Bwana atajitwalie mwenyewe nini? Mwanakondoo. Ndio maana akaita pale Yehova Yire, maana yake katika mlima wa Bwana atapatikana. Oh, God will provide, it is not the man that provide. Sasa kwa alichokuwa anakifanya pale, angalia mstari wa 13. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, tazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Hii ndio ile Isaya baadaye anapika, anasemaje? Aliongozwa kama kondoo aendaye machinjoni. He did not reject it. Alikuwa tayari kufa. Sawa eh? Sawa. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya nini? Mwanawe. Sawa eh? Sawa. Basically hii inaweza ikarelate moja kwa moja na unabii kwa kile ambacho Yesu atakuja kufanya. Kwa Abraham we know is a prophet. Kwenye 20:17 Ibrahim anaitwa nabii. Mungu anamtambulisha kama nabii. Nabii mbele ya Abimeleki. Nabii atafanya nini? Atakuombea na mambo yatakuwa sawa. Ukirudi Yakobo 2 anasemaje? Maandiko yale yakatimizwa. Maandiko gani yalitimizwa? 15:6. Yalitimizwa wapi? Alivyotoa. Kutimizwa pake maana yake nini? Kila alichoamini amekipractice. Kwa hiyo Mwanzo 22 ni matokeo ya Mwanzo 15. I do because I believe. So we always say right believing will produce right living. Ikiwa umeamini kwa usahihi, itakuletea tendo la usahihi. Kwa imani yenyewe sio silent, ina produce mwenendo. Kwa Abraham ana prove ya kwamba faith doesn't have to be dead. Because I believe God, that's why I'm taking these actions. Actually, ina reflect hata kwenye maisha yetu ya kawaida. There are things ukiwa unamwamini Mungu na unachukua hatua, hatua zako zinaonekana wakati mwingine like crazy. Si ndio? Like crazy. How do you do that? Because I believe God. I have some stories sometimes when I share, inabidi tu useme, ngoja kwanza. Hivi mtu anaelewa kwa anachokifanya? Siku moja nilikuwa nahadithia watu like, pastor alinipa task ya kwenda Rwanda. And I had no money. Nilikuwa na shilingi 200 mfukoni. Nikasema naweza nikamwamini Mungu kwamba na shilingi 200 lakini I'll be in Rwanda tomorrow. Ilikuwa naenda kwenye conference, East Africa Apologetic Conference 2013. Like unaendaje yani? Sema sasa ukicheki ukimwambia pastor tutafute hela hapa, pastor ana conference. Mimi ndo chief engineer wa huduma, kwa unajua how much is there. Hela hamna. Sawa. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza t-shirt. Hela pia hamna. Ndo kwanza mmeuza hela zote, tulikuwa tunakopesha watulipe baadaye. Kwa hiyo kijana mmoja anaitwa Michael alikuwa ndo anashika fedha. Akaniambia, boy, sasa unaendaje bila hela? Namwamini Mungu. Do you know that statement? Now, trend ya event ikaanza kutokea pale. Nikapaki nguo, nikachukua begi, nikaaga naenda Rwanda. I am persuaded. I am convinced in my heart everything will be okay along the way. And exact that was happened. Lakini you are taking action because you trust provision of God along the way. I'm telling you, nimetoka mlangoni, step ya kwanza kwenye hiyo nyumba tulikuwa tumekaa, house girl, mama mwenye nyumba ananiambia, kaka, nasafiri, unaenda wapi? Naenda Rwanda. Ah, unaenda nchi za nje? Akanipa 1000. 1200 tayari nayo. Natakiwa niende wapi? Mjini tayari nafika.
Kutoka, kwa sababu kwa Morogoro, kutoka pale Mazimbu kwenda mpaka stendi 1200, unatembea kabisa 2013. Nimefika stendi nikakutana na rafiki yangu ambaye naye alikuwa anasoma, alikuwa anasoma chuo, nilikuwa nimemaliza 2012. Akaniambia, so you are going, eh? Akanipa 10,000 kama mchango wa safari. Kwa nikanyosha moja kwa moja kama stendi ya Msamvu. Nikapanda basi la Abudi. Afika mpaka stendi ya nikafika pale, unajua wakati mwingine when you believe in God for something, akili lazima inakuja na switch on and off. Sasa mwanangu hapo unazingua sema. Kwa kazi yangu ilikuwa ni kuamini ya kwamba I still be there. Unajua umefika da, umeshasogea. Akili inakuwa. Sasa huyu dada na huyu dada ni miracles. Nikakaa pale nikaenda kaulizia bei, Takwa bei gani mpaka Rwanda, akaniambia 80,000 enzi hizo. Kigali. 80 hapo kicheki. Mpunga ufike hata 10,000. Umeshakata 7,000 nauli, imebaki kiasi gani? Well, I am still persuaded. Unajua wakati mwingine namna ya control akili yangu nilikuwa naiwaza Rwanda tu. Nasema yani nikifika Rwanda, naongea kwa sauti kwa sababu akili inapiga kelele. Nikifika Rwanda kwa kweli nitaenda kuangalia zile sehemu za genocide center zile. Simeshasomaga. I'll go there, I'll do that, nitaenda nitafanya nini? Nikifika pale nitaomba nafasi ya kuhubiri kidogo, yani napanga tu mwenyewe hapa. Ikafika saa 12 pale, nimekaa stendi pale. Yeah. Ikafika muda umeisha, mbona kama hamna kitu kinachotokea? Nikasema I trust God. Nikaenda kupumzika. In fact, wakati naenda kupumzika ilikuwa kama saa 2 usiku, sijakata tiketi. Mtu mmoja ambaye tumemuuzia t-shirt akanitumia 50,000. 50,000 bado haitoshi, 50,000 inahitajika, huwezi kukata tiketi 50,000. Lakini toka asubuhi na 50,000 saa na wahi basi. Yani like a miracle will happen wakati nitaingia kwenye basi. I just believe in miracles. Nikafika pale, nikafika tu nikaambiwa basi la Takwa limetoka sasa hivi. Wakanipa option, unaweza wakapanda basi la K, inaitwa KS linaloenda Bukoba ili ushuke Kahama. Nauli shilingi ngapi? 45,000. Hiyo ninayo. View nikapanda. Niko na 50, si 40, sina kumbe 50 iliingia. Yeah. Nikala njiani vizuri, sina change imebaki pale. Wala siwazi nini kitakachotokea. Nikafika pale nikalala. Kwanza nimeshuka tu kwenye basi nikazunguka mjini pale. Nikaenda nikarudi kwenye basi, nikaenda kulala kwenye basi. Hata sikutafuta hoteli. Sikutaka imani nyingine. Hizo zinanitosha. Hizo nataka kwenda Rwanda, sio kulala vizuri. Then I remember nikaamka asubuhi ile pa. Nikaanza kuulizia magari yanayoenda Rwanda. Nikakuta magari yanaitwa Sotra Tours ambayo yanaenda na kudrop mpakani kwa sababu ni inaitwa left handed ndo zinaingia kule. Kwa ukifika kule inabidi magari ya nikakuta konda ni mdada. Nikamwambia sister, naenda Rwanda Kigali. Akasema ni shilingi kama 25,000 hivi, if I remember, 25 26. Akaniambia, nikamwambia okay, nitakulipa along the way. Akasema ingia ndani. Nikaingia pa. Nikaingia. Unaona eh? Sasa hapo si relax kabisa. Nimefana na kwenye gari kabisa. Njiani akasema kaka nauli, nikamwambia nitakulipa watu hatujafika mpakani. Hela zilikuwa sijaingia bado. Kwa hiyo nikacheki tu watu wawili. Nikamwambia nitumie hela niko safarini. Nikatumia hela za kutosha tu mpaka Kigali. Kwa nikafika pale mpakani nikalipa elfu, nikatoa Tigo Pesa, nikalipa hizo hela wanazohitaji kwa ajili ya gari, wakanipandishia upande gari la kule, nikafika Kigali. Kufika Kigali na mafaranga tayari nimesha change hela nilizobakiza. Nikalipa pale, kumbe natakiwa kutoka Kigali kwenda tena Huye. National University of Rwanda ilikuwa inaitwa sehemu inaitwa Huye. Kwa hiyo nikaenda pale sehemu ya stendi ya mwisho, kushuka pale na naambiwa ni mafaranga 300 kwenda mpaka chuo. Nimebakiwa na faranga 150 na ile 200 niliyotoka nayo ghetto. Nikamwambia mtu wa pikipiki, nikamwambia nina mafaranga 150 tu. Akaniambia lete hiyo. Ndo akawa ananihoji, umetoka Tanzania?
Akanibeba papa papa, nikaingia pale, mafaranga yote hela yote nimepokea njiani zikaisha njiani. Alafu nikajikuta niko wapi? Kwenye conference center. Hela nilichukua njiani, hela nikamaliza njiani. Lakini there is something I learned from that trip ambayo ilikuwa cha ajabu. Kwanza nilipofika tu wakasema watanirudishia nauli yangu ya kuja na watanipa ya kurudi. Sema wow. Kama sema Mungu unaniona. Sio hiyo tu. Like the other thing happened, kuna profesa mmoja anayefundisha chuo kimoja, akasema alikuwa anafundisha naye. Akasema usiku alioteshwa ndoto. Akaambiwa pesa zako utakazolipwa kama honorarium usifungue kwenye bahasha, mpe yule kijana aliyetoka Tanzania. Akasema ha! Akasema kumbe Mungu ananiona. Mpaka akaongea na mtu ambaye ndiye anayefundisha. This is an apologetic conference. Mtu ambaye ndiye anafundisha ni doctor, ni Mkorea, Dr. Jim Mkorea. Ya, ni Mkorea. Akasema kabisa, yuko wapi kijana kutoka Tanzania? Jana Mungu aliniambia nimpe, akufungua bahasha, ni bahasha nyeupe yenye dola ndani. Nikaja mwanangu, enzile nilikuwa natoa mafungu ya 10 kweli kweli. Kwa nikasema kwa mara ya kwanza natoa fungu la 10 dola. Yani ile tu ilikuwa excitation. Like what is that? It was like because I trust God will supply this journey. Nilikuwa fully persuaded, then I took the action. Kwa ile action haikuwa kwa sababu nilikuwa na kitu chochote. Ni trust nguvu za Mungu za supply na ikatoka. So imagine sasa unamwambia, una argue, unampigia labda mke wako, umwambie na shilingi 200 naenda Rwanda na shilingi 200. Kaambia, atakwambia that's stupidity faith. Eh? Huna hela unaenda wapi? Unaona? So mtu anaweza akawa convinced on what God is doing na aka take action kwa sababu hicho kitu ambacho anajua God is doing something in this area. Kwa hiyo yakatimizwa, maana yake kile ambacho amehesabiwa kuwa ni haki na aliitwa rafiki wa Mungu. Hakuitwa rafiki wa Mungu kwenye sura ya 22. He was already the friend of God. He is already a believer. Ndio maana mwandishi wa Ibrania kwenye sura ya 11, Hebrews 11, amemuelezea Ibrahimu tangu ana take actions. He believed God is doing something. Matendo yake yalikuwa ni expression ya kile alichokiamini. Waebrania 11, Hebrews 11 verse 1 huwa inaeleza kitu cha msingi sana juu ya imani. Kwa sababu hii sura imejaa actions of men. Mwingine amejenga safina, mwingine ameenda vita, mwingine sijui mpaka kwenye waliokufa. Zote description ya faith. They died because they had faith. Si ndio? They won because they had faith. Si ndio? Wakina Samsoni wametajwa, wafalme wametajwa, wakina Samueli, wakina Daudi, Nuhu na safina. In fact hata kifo cha Abili na utoaji wa sadaka ya Abili, zote za expression ya faith. Zote hizo ni matendo. Lakini Waebrania 11 imejaa matendo, lakini matendo yaliyokuwa propelled na nini? Faith. Si ndio? Si ndio? Kwa uwezi ukasema matendo ndio yalianza imani ikaja. No, walifanya kwa sababu walimwamini Mungu. Sasa mimi nasema hivi, walikufa kwa sababu waliamini katika ufufuo ulio bora. Ina maana they saw something, they believed, they were willing to die. Si ndio? Now, kwa Ibrahim ilikuwa the same. Tunaweza kuangalia kwenye sura ya mstari wa 8. Kwa imani ni uhakika mambo yatarajiwayo. So they were expectant of something ambayo ilikuwa ni futuristic, then they moved to action. Angalia mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Unaona? Asijue aendako. It can only be the action of what? Faith. Anasema kwa imani alikaa ugenini katika ile, angalia, kwa imani. Replace tu neno kwa imani pale na definition iliyoko pale juu. Kwa uhakika wa mambo yatarajiwayo, kwa kuwa bayana, kuona uwazi, kuwa persuaded na mambo ambayo hayajatokea bado, mambo yatarajiwayo.
Angalia, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ahadi, katika nchi sio yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, Isaka na Yakobo. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambaye mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Angalia, they were moving because they had faith in God. Kwa hizi ni actions zinazo describe they had something about God that they know God is faithful. Si ndio eh? Kwa kuanzia huku Mwanzo 12, kukubariki nitakubariki nini na nini, they knew something. Angalia mstari wa 17 ambapo hiki ndo kitu ambacho ndo ambacho amezungumza pale kwenye Yakobo 2. Nasemaje? Kwa imani, kwa uhakika eh? Kwa bayana eh? Kwa kuwa bayana eh? Si ndio eh? Kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Angalia, akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea kwa imani. Kwa hii action ya kumtoa Isaka ni kwa imani. Kwa sio amemtoa Isaka akawa na imani. Ili tendo la kumtoa Isaka ni kwa imani, kwa uhakika wa something God will do, kwa sababu ni futuristic, mambo yatarajiwayo. Kwa tunaweza kusema Ibrahim aliona habari za Kristo katika ufufuo akawa tayari kumtoa Isaka kwa sababu aliamini katika ufufuo. Sasa una mtoto peke yake na unaenda kumtoa, aliamini Mungu anaweza kumfufua. So he saw as a prophet resurrection in Christ. Na iko wazi kwenye Biblia. Ngoja nikusomee. Anasema kwa imani Ibrahim alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alizipokea hizo ahadi, alikuwa akimtoa mwanae mzaliwa pekee. Ina maana aliona naye Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake aliamini katika resurrection, uzima wa Mungu unaweza kufufua. Sawa eh? Sawa eh? Kwa hiyo tunaweza tukairecheck. Hiyo ni mstari wa 17. Can we read mstari wa Ibrania 18? Nani? Ibrania 11:18. To excavate kidogo kile ambacho Ibrahimu alikuwa anakifanya. Angalia hapo, anasemaje? Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa. Imagine, katika Isaka uzao wako utaitwa, na unamchukua Isaka unaenda kum. Iko sawa? Ina maana aliamini katika ufufuo. Angalia maneno aliyokuwa anafanya huyo mzee. 19 inatupa key why he was doing what he was doing. Akihesabu ya kuwa. Hii akihesabu maana yake he accounted it to God. He accounted that God was able. Kumbuka tunasema imani yetu kwenye faithfulness of God and capacity, ability of God. Sema God was able. Iko sawa? God was able to raise him up. Kwa hakuwa mzembe. Alikuwa fully persuaded. Si kama unaelewa? Alikuwa fully persuaded kwamba resurrection is my faith. Kumbuka imani yetu kwenye resurrection, eh? Kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure, tungalimo katika dhambi zetu. Kwa resurrection ni key even in Abraham. Asemaje? Akiamini ya kwamba, angalia mstari hapo. Mstari wa ngapi? 19. Akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, even from the dead. Akampata tena huko. Lakini alifanya nini? Kwa mfano. Neno him in a figure, it means what he was practicing is what God will do in Christ. He was doing as a figurative. So if he was doing as a figure, he was teaching Isaac. Kwa sababu Mungu alimwamini Ibrahim, kwa sababu alijua Ibrahim atafundisha watoto wake na watoto wake watafundisha watoto wake. Kwa sababu faith has to be taken through. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ina maana the same message to Abraham was preached now not by God, by Abraham to Isaac, Isaac to Jacob. Umeona? Kwa hawa mababa walijua resurrection na waliamini. Ndio maana Yesu anasemaje kwenye Yohana 8:56? Anasemaje? Ibrahim aliiona siku yangu akafurahi. Imetumia neno he was exceedingly glad. Wewe una hivi ngoja nikwambie, How can you become exceeding, naweza ukasomea hiyo. How can you become exceedingly glad na kitu kama hauko fully persuaded? Hii furaha ni zaidi ya Simba kuifunga Yanga, au Yanga kuifunga Simba. Inabidi moja ianze. Nani anafunga mwingine pale? Ni Yanga kuifunga Simba 6 5 5 5 5 5 1. Hiyo ndio fair jamani. Angalia hapo. Hebu soma 56.
Nasoma kwa Kiingereza. Your father Abraham.
Anawaambia Jews, eh?
Yeah.
The word father, they know Abraham is their father.
Okay. Your father Abraham rejoiced to see my day.
Angalia, rejoice to see my day. What John using the word my day or my hour ilikuwa maana yake nini? Resurrection of Jesus. Si ndio? Asema my day is not yet come. My hour is not yet come. That day. Yohana yote alikuwa anarefer resurrection.
And he saw it and was glad.
He saw it. He saw it and was glad. He saw it and was glad. Umeona? Kwa Abraham alifurahia ufufuo wa Yesu kiasi kwamba alikuwa tayari kupractice what he believed. Kwa Isaka alipouliza akasema Mungu mwenyewe atajitolea mwana-kondoo. So he was doing this as a figure of God going to give his only begotten son, because he also going to God give his only begotten son. Sawa eh?
Na swali.
Yes.
So kwa hiyo Abraham pale aliamini kwamba hata kama Isaac asipofufuka muda ule, anajua atakuja kufufuka as the type kwa Yesu Kristo.
In fact, kwa sababu alikuwa anahitaji mtoto kweli, ina maana aliamini hata Isaac atafufuka.
Okay.
Kwa angeachiwa amchinje, he was ready to do it. Ile sio kwamba alikuwa anaigiza mzee. Alikuwa yuko tayari kuchinja kwa sababu anaamini Mungu atamfufua. Iko sawa eh? Anaamini, kwa hiyo alikuwa anafanya hivyo. Lakini kilichokuwa kinamuinspire sasa ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, yani mambo aliyoyaona katika Kristo as a prophet. Like God is faithful, he will do that. Let me do this. Sawa eh? Kwa sababu he was doing as a figure, God doesn't want to kill a person as a figure. He has been allowing killing animal. Sawa eh? Yeah. Kwa when he was doing as a figure, Mungu akamwambia mtazame mwana kondoo, replace him. So Abraham, Isaac naye anaamini ya kwamba God will do something to restore his family in the earth. Kwa akikumbuka sasa katika uzao wako jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Now he understands not through Isaac. So Isaac was a type, it will be through Christ. Ambayo kwenye Wagalatia 3 ametajwa nani? Kristo kama a seed of Abraham. Ndio maana hata waandishi wa Agano Jipya walikuwa makini kutaja lineage ya Yesu na wakaamua kumrefer to Abraham and David. Ndio maana Mathayo anasemaje? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Kwa sababu kuna ahadi aliyopewa Daudi ambayo ni about messianic, na kuna ahadi aliyopewa Abraham ambayo ni messianic. Kwa Wayahudi ukiwaambia mwana wa Daudi wanamreplace Solomon with what? Jesus. Ukiwaambia mwana wa Ibrahim wanamreplace Isaac with what? Jesus. So Abraham na Solomon ni messianic figures. Si ndio? Ni messianic figures. Kwa hiyo ilikuwa so important kwamba hawa wazee, kwa hata nani, hata Daudi alijua. Waweza wakafikiri anafikiri kwamba ufalme wake wa milele atakabidhiwa Solomon. Ufalme wa Sulemani haukuwa wa milele. Alijua huyu ni a mortal man, he will die. Kwa hiyo alijua ni katika viuno vyake atakuja kutokea mfalme asiyekuwa wa kawaida. Na ndio maana Yesu wakati anarifaa aliuliza, nyie mnasemaje ya kwamba Daudi anamuita Masihi nani? Mwanae. Kama ni mwanae kweli, kwa nini alisema Bwana alimwambia Bwana wangu? Ina maana aliona incarnation in Christ and akaona Father. Si ndio? So God talking to himself, nitaweka adui zako chini ya miguu yako. Hizo neno Bwana akamwambia Bwana wangu, like huyu Bwana yeye ni king, lakini akataja Bwana, maana yake he was not a person. Mfalme anakuwaje na bwana mwingine? It doesn't make sense in the culture of the East. Hata mfalme Hamuiti, yani Samia hawezi kumsema rais fulani ni rais wangu. Haiwezi ku make sense. Si ndio? Eh? Like, kwa hiyo aliona Bwana kumwambia Bwana wangu. Kwa hiyo akasema Yesu specifically is not the son of David as of flesh. Kwa hiyo yeye alizaliwa kwenye ule ukoo, lakini yeye mwenyewe ni Mungu, sio mtoto wake per se like Solomon. Na ndio maana conception yake ilikuwa ni kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. That's very important. Kwa Ibrahim aliona hicho. Na mnaweza tukafanya tukacheck factor kadhaa. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya was a proof, it was a proof of faith. It was not to get faith. It is hata neno kujaribiwa pale huwa I did a study of nini maana ya kujaribiwa pale. It's like unapochukua gari unaambiwa ni zima, unafanya test driving. Sio uangalie kama ni yenyewe, kuona kama ninachokiona kinafanya kazi kama nilivyokiona. Kwa basically tunajua Mungu hamjaribu mwanadamu. So now how do you tell people kwamba ni Abraham alikuwa ana prove what he believed? So the writers will write Abraham alijaribiwa. Like if you study the word kujaribu hapa, who was testing his faith? Kwa sababu Mungu anasema, Mungu omniscient, eh? Anajua yote. Anasema, oh, Abraham nimeshtuka. Wewe unanipenda. Yeah, nimeona. Yeah, say. Abraham. Wewe ni noma sana. Yaani Mungu. Hata kwenye akili yako like Mungu hata anatafuta kujua kama unampenda Mungu. Kwa anaanza kupitisha matesti, asema yani kama vile hajui kwamba acid plus base equals to salt and water. Hajui, kwa hiyo inabidi apitishe nini? Some tests. Yani akasema wow, God so alikubali. God so wewe ni wanangu. Hata in your silent faith you are not practicing, he knows you believe or not. Kwa hiyo unafikiri nani alikuwa anamtrain mwingine pale?
Abraham trained Isaac.
Abraham was showing it to Isaac. Sawa, eh? Now there's a lot of things we can study about majaribu. I did a bit of study about it. Kwa hiyo kwa sababu Yakobo mwenyewe huyu Yakobo mwenyewe anaibuka anasemaje? Mungu amjaribu mtu. Sasa mbona hapa kwenye anasema Ibrahim alivyojaribiwa? Na anasema hivi Mungu hamjaribu mtu. Sasa najua watu wengine wana concept za test, trial and temptation. Sio biblical, ni mafikira. Watu wamekaa wakasema, ya moja itakuwa test, nyingine itakuwa trial, nyingine itakuwa temptation. Bad news. Hii inaitwa man made. Well, lakini angalau tunaona hapa ya kwamba Abraham alikuwa afanya hivyo as a figure. So hiyo tungeita he was dramatizing something to teach Isaac. Kwa sababu kwenye lineage of our faith, Isaac is very important, is a very important figure. Ndio maana inaitwa God of Abraham, Isaac and Jacob. Very important. Na the same process ilipita kwenye generation tatu, clearly given. Okay. Kwa hiyo that is what happened. Now tunaweza tukacheki, tulikuwa wapi kwenye tukacheki. Kwa hiyo Abraham tunaweza tukacheki kwa kwenye Warumi. How Abraham believed God kwenye Warumi 4, lakini tutaenda mbele sasa leo kwende ndani kidogo kwenye sura ya mstari wa kuanzia mstari wa ngapi ambapo kuanzia 17 twende mpaka 25 leo kutokea hapa. Anasemaje? As it is written, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kwa baba wa mataifa mengi. Hii ilianza wapi?
Sorry, mstari wa ngapi?
17, Roman 4:17. Angalia maneno, nimekuweka kwa baba wa mataifa mengi. Hii basically ni wapi? Genesis how much?
Mstari wa 15.
Yeah,
15.
15, lakini pia 12 ipo. Imekuwa reiterated. Unajua Mungu hakuchoka kwa Ibrahim, eh? He said many times. 15, 10, ngapi? 12 ipo, 13 pia, 15, 17. In fact na 22 pia. Na akarudia promise hii kwa Isaac na Jacob. Sawa. Asemaje? Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kwa baba mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, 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 yaani Mungu. Angalia, angalia condition, angalia imani yake.
Mungu wa aina gani? Mwenye kuwahuisha wafu. Angalia Mungu ambaye Ibrahimu alimwamini. Ametaja wafu tena, eh? Akasemaje? Ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa alichokuwa anakifanya Ibrahim ni mambo, ni practice ya what will happen as though they are happening right now. Sawa, eh? Anasemaje? Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Hope again hope. Yasiyoweza, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonena, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Asemaje? Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, asiyekuwa alifikiri hali yake ya mwili uliokuwa umekwisha kufa. Kwa kitendo cha kuamini ya kwamba anaweza kupata mtoto ni kwamba aliamini resurrection. Well, they were all naturally, biologically dead, incapable kuzaa. Asingeweza kuzaa. Angalia kwenye mabano ameweka akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, alisema na hali ya kufa. Angalia wote wametumia hali ya kufa ya tumbo lake Sara. 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitoa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua ya kuwa Mungu aweza, angalia, aweza capacity, aweza kufanya yale aliyoahidi. Angalia anapo derive imani yetu. Kwa hiyo ilihesabiwa hiyo imani yake kuwa ni haki. Walakini sasa anaenda application kwetu, walakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa kwake, bali na kwa ajili yetu sisi mtakaohesabiwa haki vivyo hivyo. Maana kama Abraham, sisi tunaomwamini yeye, angalia, aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu. Kwa sisi tunaamini imani ya ufufuo. Abraham aliamini imani ya ufufuo. Yeye aliamini yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Si tunaamini ambayo yamekwisha kutokea tayari. Kwa imani ya Waebrania 11 kwa wazee, elders, Old Testament, kuanzia Nuhu na wale waliofuata, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. They saw something, they hoped, they believed. Sisi imani yetu sio uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni uhakika, sio tuiteje, lakini ya mambo ambayo yamekwisha kufanyika tayari. So they were hoping that to happen in Christ. They received before it happened. We received when it already happened. Si ndio? Sasa basically sisi kama tusema labda kama adhabu yetu itakuwa nzito zaidi kwa sababu Yesu amekwisha kuja, Yesu amekwisha kufa, Yesu amekwisha kufufuka, na watu wana struggle kuamini the power of God to save or to justify. Lakini wenzetu waliamini kwa kudownload. They believe. So imani yetu na ya wazee ni moja, tutatofautiana tenses. It will be, it has happened. Itatokea. Wao waliona hivyo, sisi tunaona imetokea. Umeona, eh? Kwa hiyo inakuwa kama vile heri ya kwamba haya mambo yanayotokea kwenu yangetokea kwao, maana yalipotokea hamkuamini. Lakini watu walioamini kabla hayajatokea. Yesu anasemaje? Heri anayeamini pasipo kuona. So basically wao waliamini pasipo kuona. They believe before they saw. Angalia hapo anasema ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu. Kumbuka hii story ni Abraham. Nani alitolewa? Alikuwa anamtoa mtoto wake. Lakini concept ilikuwa ni toleo la dhambi. Lakini akawa replace, hutamtoa mtoto wako kwa ajili ya dhambi, atatolewa nani? Mwanakondoo wa Mungu, ambayo itakuwa ni mwana wa Mungu, mwana pekee wa Mungu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa. Umeona ufufuo, eh? Ili mpate kuhesabiwa haki. Kwa ina maana kama Abraham alijua amezeeka kabisa, alijua na Sara amezeeka kabisa, alafu akaamini ya kwamba yeah, as long as you said watoto watapatikana tu. Ina maana aliamini katika ufufuo. Sema kama kwa hiyo tayari ana practice number one. God, the dead womb and the dead loins brought about a kid. So God can quicken the death into life. Si ndio, eh? Si ndio? Kwa sababu practically uwezo wa mwanadamu kufa ni matokeo ya dhambi since the beginning. It was not the plan of God. Lakini Baada ya kwamba kifo kimekuja, Abraham kwa sababu anajua story kutokea kule, alitakiwa kuamini ya kwamba how is God going to restore what happened in Genesis, si ndio eh? How is going to do that? Maana God is going to provide life where death was supposed to reign. Kwa hiyo practice yake imeanzia kwenye viuno vyake na tumbo la Sara, si ndio eh? So like, yeah, naamini God is going to restore the whole world. Jamaa zote za dunia zitapokea baraka, restoration, back to life. Sasa hii kwetu ni phase 1. Tunaamini ya kwamba Mungu ataenda kuirudisha dunia kwenye square one. Inaitwa, wengine wanaitaga rapture, wengine wanaitaga kwenda mbinguni. I don't use those terms, nitakwambia huko mbele kwa nini situmii hivyo. Sawa eh? Sawa. Lakini Mungu atairestore dunia iwe kwenye square one where there is no more death. Najua tunasoma kwenye Ufunuo kidogo eh? Ambayo kutakuwa na the fullness of perfection. Mwana kondoo atakuwa ndio jiwe letu. Sasa hiyo ni lugha ya picha za jua. Sasa jua yanang'ana waka. Wow. Kwa hiyo Abraham aliona life reigning and the families of the earth wakiwa kitu kimoja, ambao ni nini? Familia ya Mungu. Nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi. So baba pale Abraham naye anasimama kama figa ya nani? Mungu, Father. Sawa eh? Father. So like, yes, if God can do through me and quicken my dead. Kwa hiyo ina maana unajua Wayahudi walikuwa wanapewa, walikuwa wanaandika vitabu, walikuwa wanaandika vitabu kwenye Genesis. Kwa hiyo ilikuwa inapita oral tradition, watu wana share stories of what happened since Adam. Wazee walikuwa wanawaambia watoto, watoto wanawaambia, walikuwa wanawaambia, ilikuwa inatembea hivyo. Kwa hiyo like something happened somewhere. Something happened somewhere. Na wakajitahidi kuitengeneza kwenye 11 pale. Wajenga mnara kumfikia Mungu. You know? The same thing they are supposed to get freely, they are built to get. Kama ambavyo watu wanatafuta haki kwa matendo. But God is the one who does unite the world back to himself. Sawa eh? Oh, that's very important. Kwa hiyo aliamini katika ufufuo. Turudi sasa kwenye nani? Kwa Abraham sasa imani yake, ile kutimilika kwa imani yake pale is like what? Umefundishwa upendo, unapenda. Ni practicing your faith among other people. In this context, aliyetakiwa kuona hayo ni nani? Ni Isaka. Iko sawa eh? Yeah. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Una swali?
Kidogo tu hapa nimenotice kitu kwenye Warumi nanili 4:20 hapa inaposema he did not waver in unbelief but grew strong in faith, giving glory to God.
Yeah. Yes.
Nachotaka kujua ni kwamba ni imani yake kwa kuwa kwake na imani ndio kulimpa utukufu Mungu, au alikuwa anafanya yote kwa sambamba, kwamba alikuwa na imani na hapo hapo anampa utukufu Mungu?
Yeah. Yeah, in fact, labda tuangalie translations zingine. Tunaweza kupata rendering ya tofauti ya haya maneno giving glory to God inamaanisha nini. Kabla hatujacheki maneno ya Greek kwenye Bible study huwa kuna kitu tunasema unaangalia multiple translation. Mstari wa 19 eh? Au 20. Yeah, let's go to verse number 20. Alafu tuangalie to compare hapa. Kwa mfano kwenye BLOB anasema, yet he did not waver through unbelief at the promise of God, but was strengthened in faith, having given glory to God. Umeona alivyotumia eh? Having given glory to God. Ngoja tafute easy English. Anasemaje? Abraham never stopped believing what God had promised. Instead, he believed God strongly and he thanked God because of what God will do. Kwa ametumia giving glory, ameweka thanking God because of what he do. Kwa giving glory pale it means like yani unamuona Mungu kama alivyo na kwamba anaweza kutenda. Kwa wewe unajua atafanya. Ndio maana hapo ametumia thanking God because God will do it. Yes. Kwa it is him who was thanking God because God will do it.
Labda nisome version nyingine tena. Kwenye Jonathan Mitchell New Testament, hii ina expand kama Amplified. Anasemaje? Being moved into God's promise, he was not divided in his judgment by unbelief. Si ndio eh? Asemaje? But on the contrary, he was empowered and enabled by what? Faith. He giving glory ameelezea. So giving glory means an opinion or an estimation or credit to God and reputation for God. Kwa maana yake, he gave God credit that he has a reputation. He has a capacity to do it. Sababu glory mara nyingi ina refer fullness of something. Si ndio? Heaviness, uzito. Yaani kama unasema utukufu wa Mungu kwa maana yake amejidhihirisha. Kwa aliona kwamba Mungu anaweza kufanya kile anachokifanya na yeye akamtukuza kwa hilo kabla hajafanya. Kwa hiyo alimuona 100% God is not going to lie. Yeah. Kwa hiyo that's what we can see here.
So,
T40 amesemaje? He did not doubt at all that God will do what he had promised. Instead, he trusted in God more or very strongly, and he thanked God. Wameweka thanked hawa. He thanked God for what God was going to do.
okay, sawa, which that's great. So naulizia pia kwa sasa hivi kwa sababu we're still exercising, we still have to practice expressing faith kama Abraham alivyo.
Yeah. Yes.
So how do we practically leo, mbali na kuexpress lakini pia kumtukuza, kumshukuru Mungu, thanking God kwa jinsi tunavyoendelea the love work, expression of our faith, how sambamba na kuexpress tumshukuru Mungu in the midst of that expressing our faith kama Abraham alivyofanya hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
How do we practically?
Yeah. Now that's very wide. That's very wide. In fact, hata kwenda kumhubiria mwingine ya kwamba Yesu anaokoa, you really trust what he did.
Okay.
Now, it can be on what you do day to day life, you express that I believe God. By the way you choose your things. Sawa eh? The way sometimes inakuja mpaka kwenye confession, what you say about God. Sawa eh? Yeah, ndio maana kwenye Waebrania anasemaje? Midomo iliungamayo jina lake. Unajua mstari huo mstari?
Hapana.
Inabidi nikutafutie maana sasa hiyo ni praise and worship. Ni 13 15. Angalia alivyoiweka 13 15 Waebrania. Anasema basi kwa njia yake yeye Kristo, na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Kumbuka zile give thanks. So it can come into the level of what we say. So it can be what we say normally or what we sing also. Kwa maneno yetu, maungamo yetu, basically, wimbo, nyimbo zetu, zi reflect kazi aliyoifanya. It means you constantly showing that he did the best. Preaching zetu zi reflect kwanza alichokifanya. Si ndio? Kwa hiyo kila tunachokifanya tunataka kulisifu hilo jina alichokifanya. Yeye aliona, actually hata si pia unaweza uka rejoice kwa sababu alichokifanya. Inakuwa tuna derive joy yetu pale. Ndio maana Yesu anasemaje, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana yake what he has done give us joy. He was exceedingly joy, alifurahi, alishangilia alipoona siku ya Kristo. Sisi tunashangilia na kufurahi kwa sababu kimetokea. So all our life can be expression. Ndio maana basically all our life can be worship. Intentionally describing what he has done. Yeah. So it can become our actions and our words. Sawa, eh? Yeah.
It's interesting kwa sababu hata hapa verse 14 kwenye hiyo Waebrania anasema, "For here we do not have a lasting city, but we are seeking the city that which is to come." Kwa hata naona alafu baada ya hapo verse 15 anasema
So, yeah. Yeah. Akaanza kulitukuza jina lake.
Yeah. Kwa hiyo actually Abraham pia aliamini katika mji ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Na ndio maana mzee alibaki kwenye mahema. Ili muinfluence mpaka kujenga. Unajua mzee alikuwa na utaila kwenye kujenga nyumba. Aliona duniani mpitaji. Ibrahim hakujenga nyumba. Si kama watu wanajuaga.
Alinunua viwanja.
Alinunua kiwanja cha kusikia. Ngoja nikuonyeshe huo mstari, sije tukasemea hewani. 11 11 16.
Nini ya Waebrania?
Ibrania, yeah, the same Hebrews. Anasema lakini sasa hawa watu ametaja huku watu wengi pale. Anasema na kama wangalikumbuka nchi waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea, lakini hawakuikumbuka. They never put, anasema lakini sasa waitamani nchi iliyo bora. Mnaona nchi iliyo bora? Yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana wamewatengenezea mji. Sasa huo mji wa Mungu now is another study ambao amewatengenezea. Kwa tangu Agano la Kale kuna ahadi ya mji. Kwa imani Ibrahim alipojaribu, ndio maana akarudi kwa Ibrahim pale. Kwa Ibrahim pia alikuwa anatarajia mji. Tusome kwenye mstari wa ngapi? 10 na hiyo 11 kuna mji pia ametaja. 14 amesema hatuna mji udumuo, lakini kuna mji ujao. Sawa. 10 inasemaje? Ibrahim iko 10 pia pale juu. 11:10. Angalia kwa nini alikaa ugenini. Tuanze 9. 11:9. Kwa imani alikaa ugenini katika nchi ile ya ahadi. Kama nchi sio yake. Kwa hiyo actually Kanani sio promised land. Kanani ni figure. Basically hata Kanani kulikuwa hakuna maziwa na asali. Tuache tu hayo kwanza. Sawa, eh? Kulikuwa hakuna maziwa. Practically God was speaking something else. Na Moses alijua Kanani sio nchi, ndio maana hatukumbania kwenda. Okay, nchi sio yake. Akikaa katika hema, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob. Alikaa kama nchi sio yake. Angalia maana 10, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambaye mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Tunaenda wapi? Turudi kwenye haki. Umeona? So it means kuna kuwa na deep persuasion. Ndio maana nikasema hivi, Abraham aliona ukombozi wa mwanadamu, lakini hakuishia kuona kwenye kufa na kufufuka. Aliona Mungu akiwa amerestore the earth totally. Do you know that we have that promise also, eh? Ndio maana ufufuo wa Yesu Kristo teaches us the reality and give us the hope at the same time. Narudia tena, ufufuo wa Yesu Kristo unatufundisha kitu ambacho Mungu amefanya, lakini pia inatupa tumaini ya kitu ambacho Mungu atafanya. Oh, ngoja tuende hii kidogo. Kwa ufufuo wa Yesu Kristo unatufundisha kitu ambacho Mungu amefanya kwetu, lakini pia inatupa tumaini. Mambo mawili, tumaini ya mambo ambayo Mungu atafanya baadaye. So in the resurrection of Jesus, we have the reality of now and hope of the future.
Baki hapo hapo.
So nenda taratibu, sasa najua mnaandika hapa.
Of Jesus we have nini of now?
We have the reality of now and the promise of the future. Zote hizo tunatakiwa tuamini jambo moja, Mungu alimfufua. Shida ya watu wengi huwa wana disconnect A na B. Wanafikiri imani unayohitaji kwa ajili ya baadaye ni tofauti na imani unayohitaji kwa ajili ya kupata hicho ulichonacho sasa hivi.
Kwamba nimemwamini Mungu kwa actually wokovu, our redemption is now done, but it has a future. Ndio maana Mungu hataki tubaki kwenye mili hii ipatikanayo na kufa. Mungu hataki tubaki hivi. Mungu hataki tubaki mwili ambao unapambana kudownload uponyaji. Mungu hataki. Mungu hataki tuwe kwenye dunia ambayo ina lack. Mungu hataki. Mungu hataki tuwe kwenye dunia ambayo kuna matofautiano kati ya mume na mke, kaka na dada. Mungu hataki. Mungu anataka a restore the perfect world, which is Abraham aliona siku ya Yesu as the beginning of God restoring. Ndio maana kile ambacho wanaita kwenye Old Testament siku za mwisho ni huu muda ambao the message is preached for restoration and the end will be the perfect world. Ndio maana mimi nawaza zaidi perfect world kuliko going to heaven. Sawa eh? Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo Mungu anataka atengeneze kitu ambacho, ndio maana anasema hivi, alivyo ndivyo tulivyo, ila sasa hivi hatuoni kama tunafanana naye, lakini atakapodhihirishwa tutakuwa complete, perfect. Kwa kuna udhihirisho wa Kristo tena aliyeko ndani yetu, ambapo tunapokea immortal bodies, si ndio? Tumeelewa eh? Ambayo you will not struggle to love. Sijui kama unaelewa eh? That one ni mpaka mauti itakapomalizwa kabisa. Kumalizwa kabisa maana yake nini? It will never have control over us. Kwa nini? Kwa sababu tutavua kuharibika na kuvaa kutokuharibika. Kwa Abraham aliona another city where God done the perfect restoration. Lakini alijua ni kupitia huyu nani? Mwana ambaye atafufuka. Kwa hiyo haya mambo ya nje kumpata Isaka ilikuwa ni demo ya what God will do. Kwa aliona if he did that, he can do that. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, aliona mauti ikishindwa, mtu anafufuka. Si ndio eh? Kwa sin has been dealt. Kwa hiyo sasa hivi tuna wakati tumekombolewa. Yes, Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Lakini kuna the day of redemption ambayo kinachokombolewa sasa ni miili yetu. Si ndio eh? Si ndio? Ambao kwenye Warumi 8 anaita kuharibika kutakavyokaa kwenye Wakorinto 15. Ndio maana Paulo alipambana na argument ya kwamba hakuna siku ya kiyama kwenye Wakorinto kwanza 15. Ndio maana akasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tabia gani pale? Watu wanabisha ya kwamba hakuna ufufuo baadaye. Akaandika chapter nzima ku defend that. Kama kwa ufufuo wa Yesu unatufundisha ya kwamba, ndio maana kuna waamini wanakufa, ina maana hao watafufuliwa pamoja na wale ambao watakuwa live, na wote wanasema wote tutabadilishwa. Then hiyo ndo kwenye Yohana anasemaje? Kisha nikaona Yerusalemu ikitoka mbinguni. Sio tukienda mbinguni, ikitoka mbinguni. Alafu sasa imekuwa makao ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atakuwa Mungu wao, mauti haitakuwepo tena. Abraham saw that. Alikuwa so inspired. Kaacha kujiweka nyuma. Yaani, unajua kuna namna faith inaweza kukuinspire kiasi kwamba una disregard any other thing. Sijui kama unaelewa eh? Like mapambania nini? That's temporary, man. 10,000 ndio mnagombana. Yaani anawaza, what is that by the way with the glory I saw. Sio mnapambana kwenda uinjilisti. Mnapambania 10,000. Mnachukiana. Yaani the person grow to the level that he saw something so glorious kiasi kwamba kuna vitu vinaacha kumata. Umeelewa eh? That was what Abraham saw. Hiyo ndio kitu ambacho aliona. Kwa Abraham aliona perfection. Lakini perfection through what? The Son, Christ, who raised from the dead. Sasa shida ya watu wengi wao wanafikiri imani unayohitaji kwa ajili ya, tutumie neno unyakuo tu ambalo limezoeleka. I don't use that word. Nitakwambia huko mbele pia. Lakini is a common verse, a common phrase, kunyakuliwa. Watu wengi wanafikiri unachohitaji kwa ajili ya kunyakuliwa, naomba nitumie sana neno nalopenda kutumia, kugeuzwa kutoka kwenye kuharibika kwenda kutokuharibika ni imani nyingine. Utaachwa siku hiyo, utaachwa siku hiyo. No, kinacho inspire your change that day will be the Spirit of God.
Ndio maana akasema sima tunatumia kwa ajili ya magonjwa, lakini haihusiki na magonjwa. Though it can be applicable. Roho anaweza kusaidia mwili wako uliokuwa unaumwa ukawa sawa. Lakini anaposema the spirit will vitalize your mortal bodies. Hiyo maana yake nini? Kugeuza miili iliyopatikana na kufa na kuvalishwa kutokufa. Ni roho. Swala msingi, how do you get the spirit? When you believe on what Jesus has done. Kwa requirement, unachohitaji kwa ajili ya unyakuo tayari umepokea ulipomwamini Yesu, kwa sababu unanyakuliwa au unabadilishwa kwa nguvu ya Roho aliyeko ndani yetu. Kwa ambaye hatabadilika siku hiyo ni yule asiye na Roho wa Mungu, kwa sababu hana capacity au hana nguvu ya kumbadilisha. Si ndio? Ndio maana ametupa Roho milele. Na maana hata tukifa aondoke. Si ndio? Na milele maana yake milele. Yesu alisema aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Lakini sasa hivi wengine hatuwaoni waliomwamini. Lakini on the day of redemption will all be changed, hata waliotangulia. Sawa eh? Sijui kama na mimi nitakuwa nimeshatangulia. Umeelewa sasa eh? Kwa they disconnect that which the requirement is the spirit within. Is that will what will vitalize our bodies. Asema kufumba na kufumbua tutabadilika. So we have the hope of resurrection because we saw Jesus. Basically, Jesus amedisplay the newness of life itakavyokuwa siku hiyo. Alikuwa akitokea amefunga milango, anaapia, no barrier, no nini, yani faster, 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 faster. Alikuwa anatembea with his glorious body. No limitation. Sio kama unaelewa eh? No limitation. Anaweza akaja hapa akajibadilisha. Yani it's so like it's too much glory now. That is the only promise we are waiting for. Lakini requirement ni nini? Believe on what he has done, you get the spirit now. He stay now and then, even on the day of redemption. Ndio maana anaitwa the seal until the day of redemption. Roho Mtakatifu. Anaitwa mmepigwa muhuri kwa huyo Roho hata siku ya nini? Ya ukombozi. Kwa hiyo siku ya ukombozi sio kukombolewa roho yako, ni kukombolewa miili yetu. Si ndio eh? Yeah. Sasa
Ndio pale anaposema Kristo akiwa hai ndani yetu, miili yetu imekufa kwa ajili ya dhambi, si ndio? Unataka
Hebu endelea.
Yes, kuna mstari huo unaosema kwamba Kristo akiwa hai ndani yetu, miili yetu imekufa kwa ajili ya dhambi, si ndio?
Imekufa. Sawa, yeah.
Si ndio hiyo resurrection sijui nini au nini nini.
Yes. Yes. Yes, yes. Kama resurrection power is in us right now, but we're still carrying the mortal bodies. Tunapeleka miili ambayo bado imekufa.
Sasa hii kipindi hicho sasa ambao utukufu wa Mungu utajidhihirisha sasa, it means ndio hiyo.
In their appearance, hii miili itashughulikiwa kabisa.
Okay.
Yeah. Kwa tutafanya immortal bodies.
So kuna tofauti gani sasa kati ya Abrahamu ambaye alikuwa ameona hiyo siku anatazamia na alikuwa hata ajali vitu vya duniani, na nafikiri sijui ni kanisa la nafikiri wa Korinto wao au sijui wa Thesalonika, walikuwa nao wanajua kwamba waliambiwa kwamba ufufuo na nili siku ya kiyama inakuja, alafu wamekaa tu wamebweteka, hawafanyi kitu, wanaitazamia na wakawa nafikiri rebuked.
Yeah.
I stand to be corrected, nafikiri sema yes.
Yeah.
Kuna tofauti gani sasa kati ya hao waliambiwa msibweteke na au walikuwa tu wana spread bwana, siku inakuja kesho kutwa hapa, hamna haja ya kufanya kazi au nini?
Basically, there is no place ambayo Biblia inasema tuisubirie.
What's the tutazamia?
Kuitazamia na kusubiria tofauti. Kuitazamia maana yake I know it will happen. Lakini kusubiria maana yake sasa unaanza kuuza vitu, unasubiria hiyo siku. That's another thing. Sasa kwa sababu kwanza practice ya history itakuonyesha haisubiriwi namna hiyo. Umeona eh? Sababu kuna watu wengi ambao 2000 wasema inakuja, waitukie tukakaa milangoni, Yesu yuko malangoni, kumbe si ndio tulikaa malangoni. Siku imekata, hamna kilichotokea. Tukasema well, kuna mtu mmoja aliandika sababu 88 kwa nini mwaka fulani Yesu ndio atakuja. Alafu hakuja. Umeona? Kwa sisi to rejoice on what we have now, knowing for sure ya kwamba miili yetu itabadilishwa. Si ndio? Tunautazamia ule ujao, lakini haina maana hatuishi vizuri hapa. Still we have life to live. Si ndio? Okay, extend life maana yake you get life to serve him more in the body. Sasa unataka ufe mapema kwa msubirie.
Sasa hiyo unaosema kwamba Yesu atakuja, Ya vipi sasa?
Appearance sio kuja kwa kutembea, ni manifestation.
Ah, okay.
Hata mtu wa kanisani anasema kulikuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Sawa, na tunaanza kuona healing nini na nini, haina maana ndo amekuja. Is appearing can mean manifestation or bringing another era. Sawa eh? Sawa. Yeah. Sasa hilo neno lingine ambalo linasumbua watu ni kwamba atakuja mawinguni. Hiyo achana naye. Maana hayo mawingu tutadili nayo.
Sasa Apostle, hii nilikuwa nakuuliza, yeye anasema kama miili yetu ni Kristo akiwa hai ndani yetu, lakini si yuko hai ndani yetu.
Yeah.
Hii inaweza ikawa applicable now kwamba sisi hatuwezi kuumwa kwa sababu Kristo yuko ndani yetu, kwa miili yetu imekufa kwa ajili ya dhambi.
That's not application ya ule mstari. Inabidi tufanyie study. He's not talking about that. He's not talking about even about healing. Alikuwa anazungumza kwamba tuhesabu ya kwamba tumekufa kwa habari ya dhambi. Kwa habari ya dhambi. Hiyo kuhesabu maana yake take into account ya kwamba badala ya kwenda kuiba niseme nilisulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo nisifanye hivyo kwa sababu sio asili yangu. That's what he's talking about. Yeah. Sawa eh? Yeah. He's not saying like kwa sababu Kristo yuko ndani yangu sitaki kuumwa. Unasahau kwamba bado uko kwenye incorruptible body ambayo ni moto. Usisahau hiyo. Unaweza ukafika mahali ukasema mimi sitakufa. Unaweza ukafika sehemu. Na kuna wengi walisema hawatakufa kwa sababu walisoma hiyo mistari wakawa excited na wakafa.
Na
Sababu kifo utagundua. Anasema wakati mwingine mtu nilikuwa namuona mtu mmoja anasema muamini hawezi kufa, labda amue mwenyewe. Sema okay, kwa hiyo unafanyaje? Nashika imani ya kutokufa. Nikaanza kumuona nywele zimekuwa nyeupe. Nasema hiyo ni dalili ya kwamba una nini? Utakufa. Unaona umeanza kuzeeka eh? Unaona eh? Unaanza kuona anaambiwa na daktari kula vyakula hivi, punguza sukari, unapunguza wanga, changanya vizuri mboga mboga, maana yake nini? Kwa hiyo to die. Lakini bado anasema I confess I won't die, I won't die. Oh, aniaminie mimi hata kufa kabisa. Unasoma ule mstari vibaya. 10:25 umesemaje? 11:25 Yohana. Amesema yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Ametaja hiyo. Anasemaje? Yeye aniaminie mimi hata kufa kabisa. Maana yake hatakuwa na kifo cha milele. Haina maana ataenda kaburini, kwa sababu ana uzima wa milele. Kwa nasema hivi, kufa physically actually haimtishi Mungu. Kufa kiroho ndo kitu ambacho Mungu hataki, kwa sababu unakuwa alienated, separated na yeye milele. Ndio maana tunahubiri Injili ili wapokee wawe pamoja na Baba, kwa sababu haimshtui, kwa sababu the time of restoration of everything, kwa maana ya ufufuo wa mwisho haujatokea. That's the basic. Leo tumesoma vitu vingi sana. That's the basics.
Narudi pale kwenye mawinguni.
Yeah.
Sasa ilikuwaje pale naniliu malaika pale aliposimama akaambia, nyie wanaume wa Galilaya mnatazama nini juu?
Tuta study huko mbele. Kwanza haruhusiwi kuandika notes za malaika. Tutaangalia mbele. Unajua hawana mafunuo eh? Unajua kwenye Petro anasemaje? Mambo haya malaika wanatamani kuyachungulia. Tutaangalia kidogo the attitude of angels kwa doctrine. Na ndio maana hata hawaruhusiwi kuhubiri. Unajua hawaruhusiwi kuhubiri eh? Yeah, they can help us to kuhubiri lakini hawaruhusiwi kuhubiri. Hawana doctrine. Walisemaje kujua Yesu kwenye Mathayo 1:21?
Yesu nani yake?
Mtamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake Wayahudi na dhambi zao. Yesu alikuja kwa ajili ya Wayahudi, kwa ajili ya walimwengu. Lakini malaika alisemaje? Watu wake na dhambi zao. Actually malaika wanaandikaga notes za mtaa kile ambacho mnasema. We feed the angels what we say. They have no revelation. Do you know the devil is an angel? Do you know the devil has no revelation? Shida ni kwamba tunachanganyaga. Tunafikiri the devil is all knowing. He's not all knowing. Kwa sababu wakati okay, shetani alikuwa na influence Farao auwe watoto. Lakini hata hakujua Musa ni upi. Na alikuwa palace. Na miungu yote ya Misri haikujua ndo yule. Kwa ndo waambiaga watu, kwa mfano waambiaga watu, mtu ambaye ni low key huwa mara nyingi attacked na enemy ni ngumu. Kwa sababu ana collect information. Unajua kuna vitu ukianza kushare ndo unaanza kupata attack. Kwa mfano, mimi nimepunguza tu kupost picha kwenye mitandao na kuanza kutokea kule, attacks zimepungua 90%. Ina maana mimi ndo nilikuwa najiexpose.
Sio kama unaelewa eh? Watu ambao ni low key, hata kwa attack na enemy inakuwa ngumu. Kwa basically he feed information we give. Ndio maana hata wakati wa kuwaua wale watoto ambao Yesu alitakiwa uawe pia, he missed it. Nitakupa scenario nyingine. Wakati Yesu anakufa alijua amemaliza. Kumbe he also missed it. So he misses continually. Sawa? Kwa he's experienced loser. Sasa huwa watu wengi wakimtaja shetani wanaona kama vile anajua kila kitu. Hebu acha kuongea kama atasoma mawazo yako. He doesn't know, he is not omniscient. Angels and devils are not omniscient. Ndio maana ni vizuri sana if you are believing God for something that angels will do, utter word, speak. Ndio maana faith pia iko kwenye nini? Confession. It's very important. Very important what you say. Kama unaamini kwenye ulinzi wa Mungu, useme. Hiyo ndio inao activate. They don't know everything you need. Sawa eh? They don't know everything you need. Sawa? It is men that activate angels. Ni watu. But very important. Na tusiende kwenye angelology leo. Lakini hiyo sema malaika nini? Sema. Kwa hiyo ile ambayo malaika amesema tunaweza tukadeal nayo tukafanya exegesis. Yeah. Sasa pale pale wanasema aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Sasa ukiwaza tu kijiografia kwamba hapa na Yesu unaanza kuchemsha. Sawa eh? Yeah, so tunaweza kufanya a bit study on that. Kwa mkono wa kuume ni nini? Na tufanya kwenye Old Testament kwa sababu hiyo ni Old Testament phrase ya mkono wa kuume. Kama mkono wa kuume ni right kweli? Mbona hatujisikia mkono wa kushoto wa Mungu yani anakaa? Umeona eh? Matumizi ya maneno ni vizuri jua kwenye muktadha. Wakitumia neno mkono wa kuume walimaanisha ni kama mtu amepata jiko. Haya ni matumizi ambayo ni common kwetu. Mkono wa kuume wakamshinda, walikuwa wakienda vitani watumia mkono wa kuume kumuonyesha the power. Bas, the power display. Yeah. Kwa hiyo tutajifunza hiyo nani huko mbele. Tunaweza kumaliza tu leo. Maana naona sasa leo tumekuwa excited. Sasa kuna mfano wa Rahabu pia umetajwa. Tunaweza tukajifunza Rahabu hivyo hivyo tukamaliza. Sasa hata tusome. Rahabu pia alionyesha matendo yake kwa sababu alikuwa na imani. Kwenye nini ni Yoshua 2 eh? Yes. Alionyesha imani yake kwa matendo. Alimuonyesha Mungu? Hapana. Mungu alimuona kwa sababu tuliposikia habari za mambo Mungu alifanya na Wayahudi, anasema mioyo ya watu iliyeyuka. Lakini inawezekana kuna watu wengine mioyo iliyeyuka, lakini yeye alitake action because she believed. Walipokuja wale watu, baada ya kusagia meno na kutaka kuwaua, akatafuta namna ya kuwatunza. Imani ile ilimuokoa? Yes. Imuokoa na uzima wa milele? Hapana. Ilimuokoa na nini? Na hatari ya kuuawa na Wayahudi, na wale watu wakawatambua, wakamprotect. Basi. Kwa ilimuokoa kwenye majanga, sio uzima wa milele. Kwa Rahabu alitake action kwa sababu alisikia, na imani huja kwa kusikia. Aliposikia mambo ambayo Mungu amefanya na Wayahudi, akasema this is the real powerful God. Wakija masanamu yetu piga chini, mimi namwamini Mungu wa Israeli. Alafu alipokuja alipoona watu wake akawaprotect kwa sababu he was moved by what? Faith. Kwa faith yake ilikuwa na nini? Actions. Umeona eh? Kwa it is faith that produces action. Okay, tunasema hivi kama Rahabu, nataka tuone nguvu ya action eh? Rahabu wangekuja wale watu, amesikia ni lakini hakufanya chochote, maana yake angekosa nini? Benefit ya nini? Ya kuactivate, ku act on the faith. Angeuawa kama wale wengine. Yeah, that's very important. Yeah, kwa next week nafikiri tutaendelea na kitu kingine. Tunaweza kumshukuru Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu umetupa nafasi namna hii ya kujadili mambo haya. Tunashukuru kwa sababu ya wema wako, fadhili zako na uaminifu. Asante kwa kutupa nafasi ya kuangalia imani ilivyo na nguvu sasa na hata milele. Unaendelea kutujenga kufahamu yale ambayo umefanya katika Kristo na uhakika wa imani iliyo tangu mwanzo, Ibrahimu baba wa imani pamoja na sisi. Asante kwa sababu umetupa imani moja pamoja na wao na umetupa tumaini moja pamoja na wao. Tunapoangalia maandiko haya, mioyo yetu inaburudika kwa sababu tunaona ubora wa kazi ulioifanya ambao tunaweza tukaitumaini na tukaitazama wakati wote kama kazi iliyo bora kuliko kazi zote.
Katika jina la Yesu, amen. Amebarikiwa. See you next class.
Hello, naamini umekuwa na darasa jema na bora kabisa kuwahi kutokea. Muda wako haujapotea. Naamini umebarikiwa. Usisahau kusubscribe, like na kushare na watu wengine pia. Wakaribishe darasani. Tumekuwa na mwendelezo wa madarasa bora kabisa kwa wiki zote na hasa hasa episode ya wiki hii. Mungu amekubariki. Mwisho wa episode hii ni mwanzo wa episode nyingine. Tukutane wiki ijayo. Umebarikiwa. Amen.